Msikilizaji wa redio Vatikani, Jubilei ni kipindi cha kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wema na ukarimu wake kwa WAWATA katika kipindi cha miaka 50 iliyopita. Ni wakati wa toba na uongofu wa ndani ili kuomba huruma, msamaha, neema na baraka ya kusonga mbele tena kwa ari na moyo mkuu katika maisha na utume wa kanisa ndani na nje ya Tanzania. Uzinduzi wa maadhimisho ya sherehe ya miaka 50 ya WAWATA ulifanywa na Askofu Edward Elias Mapunda, mwenyekiti wa idara ya walei Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, kwa ibada ya misa takatifu iliyoadhimishwa huko Kurasini, jimbo kuu la Dar es Salaam. Katika kipindi hiki cha kuelekea kilele cha maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa WAWATA, wamekuwa wakiongozwa na nyaraka zifuatazo: Wosia wa kitume wa Baba Mtakatifu Francisco Amoris Laetitia, yaani furaha ya upendo ndani ya familia, ambao kimsingi ni matunda ya mwanga wa neno la Mungu unaozingatia ukweli na changamoto za maisha ya ndoa na familia katika ulimwengu mamboleo. Ni wosia unaotoa mwelekeo wa Kristo Yesu katika kukuza tunu msingi za maisha ya ndoa na familia ili kuzijengea familia uwezo wa kutangaza na kushuhudia Injili ya familia. Ni wosia unaokazia upendo thabiti ndani ya familia, upendo unaogeuka kuwa ni chemchemi na asili ya maisha. Baba Mtakatifu anatoa mapendekezo yanayopaswa kufanyiwa kazi katika sera na mikakati ya shughuli za kichungaji mintarafu utume wa maisha ya ndoa na familia. Baba Mtakatifu anawataka wazazi na walezi kuimarisha elimu na makuzi ya watoto wao ili waweze kuwajibika kikamilifu katika maisha yao ya sasa na yale ya baadaye. Pili ni waraka wa kitume wa Baba Mtakatifu Francisco Fratelli Tutti, yaani wote ni ndugu, kuhusu udugu na urafiki wa kijamii. Malengo ya waraka huu wa kitume Fratelli Tutti ni kuhamasisha ujenzi wa mshikamano wa kidugu unaoratibiwa na kanuni auni kwa kutoa kipaumbele cha kwanza kwa utu, heshima na haki msingi za binadamu. Hii ni dhana inayokumbatia maisha ya kifamilia, kijamii, kitaifa na kimataifa. Ili kufikia lengo hili, kuna haja ya kujenga na kudumisha tasawufi ya udugu wa kibinadamu kama chombo cha kufanyia kazi katika medani za kimataifa na kitaifa, ili kusaidia kupata suluhu ya matatizo na changamoto zinazoikumba jumuiya ya kimataifa na kitaifa. Huu ni msaada mkubwa katika mchakato wa kupambana na changamoto mamboleo kama vile vita na kinzani mbalimbali, baa la njaa na umaskini duniani, pamoja na athari za uharibifu wa mazingira, nyumba ya wote. Kipaumbele cha kwanza ni ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Mshikamano wa kidugu husaidia ujenzi wa mahusiano na mafungamano ya jumuiya ya kimataifa, kama ilivyo pia miongoni mwa wananchi wenyewe. Ujasiri na ukarimu ni mambo yanayohitajika ili kufikia malengo ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Udugu wa kibinadamu unakita mizizi yake katika umoja na ushirikiano. Kwa njia ya utamaduni wa udugu wa kibinadamu, Baba Mtakatifu Francisco anakazia dhana ya upendo kwa watu wote ili kujenga mahusiano, sheria, kanuni na taratibu zinazopania kudumisha amani na kuboresha maisha ya watu wote wa Mungu katika ujumla wao.
Tutambue utakatifu wa uumbaji wote ambao ni ishara ya upendo kutoka kwa Mungu.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, tatu ni utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, ambayo ni changamoto inayojikita katika misingi ya haki, kwa sababu mazingira ni sehemu muhimu sana ya maisha ya mwanadamu. Hiki ndicho kiini cha waraka wa kitume wa Baba Mtakatifu Francisco Laudato Si, yaani sifa iwe kwako, juu ya utunzaji wa nyumba ya wote, ambao WAWATA wanaalikwa kutafakari kwa kina na kuchukua hatua muhimu katika utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Nyaraka zote hizi zikiwekwa kwa pamoja zinaunda kauli mbiu ya maadhimisho ya miaka 50 ya WAWATA, yaani upendo, mshikamano na uadilifu wa uumbaji, kauli ambayo inachota maana na utajiri wake kutoka katika maandiko matakatifu, sehemu ya Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura ya kwanza mstari wa 39, mapendo kwa jirani. Basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Mama Evalini Malisa Ntenga, mwenyekiti wa WAWATA Taifa, katika makala hii anaelezea historia ya WAWATA, dhamana na wajibu wa WAWATA katika malezi na makuzi ya watoto na vijana ndani ya familia, malengo makuu ya maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 ya maisha na utume wa WAWATA, sera na mikakati ya kuwajenga wanawake kiuchumi kwa kuanzisha benki ya WAWATA. Kilele cha jubilei ni tarehe 11 Septemba 2022 kwa ibada ya misa takatifu, maonyesho na uzinduzi wa kitabu cha historia ya WAWATA, mahali walipotoka, walipo na matarajio yao ya siku za mbeleni. Hili ni tukio la kimataifa, kitaifa, kiekumene na kidini.
Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Katoliki Tanzania WAWATA. Hiki ni chombo cha kuwaunganisha wanawake wa Katoliki Tanzania kilichoanzishwa mwaka 1972 kwa lengo la kujitakatifuza na kutakatifuza malimwengu, ikijishughulisha na shughuli zote za kuwaendeleza wanawake kiroho, kimwili, ili waweze kutoa mchango wao kikamilifu kuliendeleza na kulistawisha kanisa na jamii kwa ujumla katika nyanja zote za kiroho, matendo ya huruma na kiuchumi, ikiongozwa na dhamira yake kuu, kwa upendo wa Kristo tutumikie na kuwajibika. Licha ya WAWATA kuanzishwa rasmi mwaka 1972 baada ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC kuridhia katiba yake, lakini pia chombo hiki ni mwanachama wa Jumuiya ya Wanawake wa Katoliki Duniani, yani WUCO, World Union of Catholic Women Organization, iliyoanzishwa mwaka 1910 yenye makao yake makuu Ufaransa. Tukio la maadhimisho ya jubilei hii ya miaka 50 ya WAWATA lilizinduliwa rasmi tarehe 25 Julai mwaka 2021 katika eneo la Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC hapa Dar es Salaam, kwa kuongozwa na kauli mbiu ya jubilei isemayo miaka 50 ya WAWATA, upendo, mshikamano na uadilifu wa uumbaji. Kauli hii ndani yake imebeba ujumbe wa kauli mbiu tatu ambazo ni pamoja na ile ya dhamira yetu ya WAWATA, kwa upendo wa Kristo tutumikie na kuwajibika. Pili ni waraka wa kitume wa Baba Mtakatifu Francis wa Fratelli Tutti ambao ni wa mwaka 2018, pamoja na waraka wa kitume wa Baba Mtakatifu Francis wa Laudato Si, sifa kwako e Mungu kwa uumbaji, wa mwaka 2015. Baada ya uzinduzi huo wa kuelekea kilele cha jubilei, tuliazimia kufanya mambo kadhaa ambayo ni pamoja na kufanya uzinduzi ngazi za kanda, majimbo, parokia mpaka kwenye ngazi ya jumuiya ili waumini wote waweze kutambua juu ya umoja huu, kuendelea kutoa elimu ya kina juu ya utume wa mwanamke Mkatoliki na wajibu wake katika malezi ya familia. Tuliazimia pia kufanya kampeni ya kusafisha mazingira na kupanda miti isiyopungua 34,000 ikiwa ni utekelezaji wa waraka wa Baba Mtakatifu wa Laudato Si, sifa kwako e Mungu, utunzaji wa mazingira, nyumba ya wote. Katika kutekeleza hili, kwa taarifa tulizokusanya mpaka kufikia mwezi wa 6, tulikuwa tumepanda miti 530,416 katika majimbo yote. Naamini namba hii imekwisha kuongezeka kupita hiyo niliyoisema. Tulidhamiria pia kuwafikia wahitaji na wale waliosukumizwa pembezoni, yaani kuwa sauti ya wasio na sauti, bila kujali imani zao, kwani tunatambua kwamba sote ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Tulidhamiria pia kuendelea kutoa elimu kwa vijana na hasa kwa kupitia mpango wetu wa WAWATA Chipukizi. Huu ni mpango wa mafunzo ambao tunaita ni kama training of trainers, kuandaa vijana ili waweze kushiriki kazi za utume wa WAWATA. Kwa hiyo tunawashirikisha viwawa, vijana wa kiume pia, na tumefanya hivyo ili kuyaishi kwa matendo maandiko matakatifu. Ukisoma Mithali sura ile 31 unapata maneno ya Mfalme Lemueli juu ya mafundo aliyopewa na mama yake. Na pia ukisoma waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timoteo sura ya kwanza aya ya 5, hapa tunapata habari za Eunike na Lois waliomrithisha na kumsaidia Timoteo kukua katika imani. Kumbe sisi WAWATA tuna wajibu wa kulea sio mabinti wa kike tu, lakini tuna wajibu wa kulea vijana wote. Na tukumbuke kwamba kama wanawake wa Katoliki na wengi wetu tukiwa ni wale wenye ndoa takatifu, tumeweka ahadi za kuwatunza, kuwapokea na kuwatunza watoto, baraka ambayo tunapata kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Pia tulidhamiria kuendelea kusimamia miradi na kufufua miradi majimboni. Hii itusaidie kutoa ajira kwa wakina mama pamoja na vijana ili waweze kuchangia pato la familia na kutegemeza kanisa mahalia na pia kuchangia pato la taifa. Hadi sasa tuna vikundi mbalimbali vya kuweka na kukopa vya Silki na SACCOS pia. Mpango wa mbeleni wa WAWATA ni kufungua microfinance na taratibu zimeanza tayari kwa kushirikiana na wataalam kutoka Benki ya Tanzania, Benki Kuu ya Tanzania. Tunaandaa taratibu za kufungua microfinance ya WAWATA ili kuendelea kutoa mitaji midogo midogo kwa wale ambao wanahitaji kufanya biashara lakini wana changamoto ya kupata mtaji. Tunatamani pia kuendelea kutoa elimu kwa watoto wetu juu ya tunu msingi za maisha ili kuwezesha waweze kutambua kwamba wote ni viumbe wa Mwenyezi Mungu na wanaishi kwa kutegemeana. Watambue kwamba lazima wao wenyewe wajipende, maanake lazima niwe na upendo kwangu mimi binafsi. Pia wampende Mwenyezi Mungu na waipende dunia, kwa maana wampende mama ardhi. Na hapa ukisoma kwenye hii barua ya Baba Mtakatifu ya Laudato Si, anapozungumzia mama ardhi, anazungumzia viumbe vyote vilivyoko hapa duniani, aidha tunaviona au tusivyoviona, lakini basi Kuvijali viumbe vya Mwenyezi Mungu, ikiwa ni pamoja na kutunza mazingira. Na tunatamani watoto hawa wakipata elimu ya mazingira wakiwa katika umri mdogo, wanaweza kuwa mabalozi wazuri wa utunzaji wa mazingira kwa siku za mbeleni, tofauti na yale ambayo tunayaona kwa sasa. Baada ya kuhitimisha kilele cha Jubilei ngazi ya parokia, majimbo na kanda, sasa tunaelekea kwenye hatua ya kilele cha kuhitimisha jubilei hii kitaifa. Tukio hili linatarajiwa kufanyika tarehe 11 Septemba mwaka huu 2022 katika viwanja vya Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ambapo mgeni rasmi wa tukio hili ni Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukio hili linatarajiwa kuhudhuriwa na watu takriban 60,000 wakiwemo maaskofu. Tunamtegemea pia Rais ya Bodi ya Wanawake wa Katoliki Duniani Mama Maria Lia Zervino anaweza kushiriki pamoja nasi. Tutakuwa pia na wajumbe wa bodi wa wanawake wa Katoliki duniani ambao ni majirani zetu kutoka Kenya, Malawi, Zambia pamoja na Uganda. Tutakuwa na washiriki kutoka Umoja wa Makanisa ya Kikristo wa MAKDA. Tunategemea pia kuwa na viongozi kutoka TWIN, Tanzania Women Interfaith Network, na viongozi mbalimbali wanaoshikilia nafasi kwenye vyombo vya serikali pamoja na mashirika yetu ya kanisa, wakuu wa mikoa pamoja na viongozi wa wilaya. Tunategemea pia kuwa na WAWATA kutoka majimbo yote Tanzania, na tunategemea ushiriki kutoka jumuiya ndogondogo za Kikristo, vigango, parokia, dekania, jimbo na taifa kwa ujumla, kama ilivyo muundo wa kanisa Katoliki, na tukizingatia kwamba kila mwanamke Mkatoliki ni mwanachama wa WAWATA kwa ubatizo wake. Nipende kutumia fursa hii kuwaalika waamini wote tujiongee uwanja wa Taifa hapo tarehe 11 Septemba katika misa itakayoanza saa 4 kamili asubuhi ikiongozwa na Mhashamu Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Mbali na waumini, pia tunawaalika watu wenye mapenzi mema kujumuika nasi kwenye tukio hili kama sehemu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ambapo baada ya kumaliza misa takatifu tutakuwa na matukio mengine, mojawapo likiwa ni uzinduzi wa kitabu cha historia ya WAWATA, tukiangalia tulikotoka, tulipo sasa na mwelekeo wa kuelekea kwenye jubilei ya miaka 75 na 100 huko mbele. Tutakuwa pia na maonyesho ya kazi mbalimbali za WAWATA ambazo zinafanyika katika majimbo yetu, ambazo zinawapatia kipato kwa kuendesha shughuli za jimbo na hata pia kuwapa kipato watu wanaoshiriki kwenye hiyo miradi, kwa maana WAWATA mmoja mmoja. Tutakuwa pia na burudani mbalimbali. Karibuni sana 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 nyote mshiriki pamoja nasi ili kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufanya haya yote yaliyofanyika, kwa maana tunajua sisi wenyewe tusingeweza, lakini ni kwa huruma yake tumeweza kufika hapa. Tunataka pia kufanya toba. Kuna mambo mengi sana ambayo kama wanawake wa Katoliki pengine hatukufanya sawa sawa, lakini kikubwa na cha muhimu zaidi kuomba neema ya kusonga mbele kwa kasi zaidi ili kuendelea kumtumikia Mungu, maana huo ndio wito tulioitiwa hapa duniani. Mungu alituumba ili tumjue, tukishajua tumpende na tumtumikie, na mwisho tuende kwake mbinguni. Kwa upendo wa Kristo tutumikie na kuwajibika. Miaka 50 ya WAWATA, upendo, mshikamano na uadilifu wa uumbaji. Mimi ni Mama Evelyn Malisa Ntenga, mwenyekiti wa wanawake wa Katoliki Tanzania na pia mjumbe wa bodi ya wanawake wa Katoliki duniani. Asanteni sana.
Hakuna mtu anakuja kwenye dunia bila wewe, unawaleta wote Malkia.
Shukrani zangu za dhati zinamwendea Mama Evelyn Malisa Ntenga, na sisi kwa lugha ya Kilatini tunasema aikamai. Wadaku wamenitonya kwamba ule mpambano wapatashika nguo kuchanika kati ya WAWATA mashabiki wa Simba na WAWATA mashabiki wa Yanga pengine ukafutwa kwa hofu ya baadhi ya wanachama na mashabiki kutia nia ya kufanya vitu vyao. Lakini sisi tukutane kwa Mkapa Jumapili tarehe 11 Septemba 2022. Kutoka studio za redio Vatikani, kama kawa ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa kwa mapozi.